Ni kweli kabisa, kuna kipindi pale jamu ilitokea na mkuu wa mkoa aliyepita alikuwa anataka kutufuta kazi kwa sababu ya hii jamu. Kama unakumbuka ile sekeseke la dokta, kulikuwa na jamu ilifika Nkangamo. Walisema maajenti ndio chanzo, kwa hiyo itakiwa tufutwe wote. Ila Mwenyezi Mungu alikuwa upande wetu, akafutwa yeye. La kwanza. La pili, tunaomba hii barabara aliyosema mheshimiwa, kuna barabara nyingine saizi ambako foleni inapangwa. Hii ya Nyerere. Kule mheshimiwa saizi kiusalama ni tete kwa sababu hamna taa. Magari pale, ile barabara inatumika masaa 24. Sasa kiusalama pale usiku, hasa eneo kuanzia hapa Majengo mpaka pale Roma. Pale unajua pale kuna mtaa unaitwa Mangurueni pale. Kwa hiyo pale kuna changamoto kubwa sana. Sisi ni wadau kwa sababu sisi tunasimamia hapa wenye malori, sawa, matransporter, na vile vile tunawalindia mzigo TRA kwa sababu TRA amemkabidhi mzigo agent. Kwa hiyo kwa mfano pale container likiibiwa pale, anayehusika agent aliyeweka bondi yake. Kwa hiyo ile barabara kiufupi pale tunaomba mheshimiwa mtusaidie ulinzi uwepo. Kwanza cha kwanza, sasa teknolojia imekuwa, tunaomba hata taa pale usiku kote uonekane mwanga. Sawa, pale taa kote pale angalau mpaka kule magari yanakopanga foleni.
Kakangu Makitua amesema kwamba tuibidi tufukuzwe sisi tu na mkuu wa mkoa. Binafsi nilikutana na hiyo changamoto. Bwana alitufokea sana. Alitufokea mno kwenye kikao. Akaona sisi ndio wasababishaji wakubwa wa mgogoro wa huo wa malori, kwamba malori kuwa na foleni. Una mamlaka ya kuongeza barabara ya kuchepuka kutokea transformer mpaka Chapwa. Nimeona kuna barabara kama inatengenezwa kwa sababu kuna mahali kumezibwa kwamba barabara imefungwa, kuna maana kuna shughuli zinafanyika kule. Kwa nafasi ya kipekee, Mheshimiwa Waziri, niomba barabara ile uifanyie kipaumbele, itengenezwe kwa haraka kuepusha usumbufu na usumbufu wa msongamano wa malori na foleni kutoka Mpemba kuja kuvuka hapa boda.
Napenda kukazia kwenye hiyo barabara ya kutoka roundabout mpaka Chapwa. Ni ukweli usiopingika kwamba hii barabara imeua ndugu zetu wengi sana. Kwa hiyo kwenye hii barabara naomba ingetiliwa mkazo zaidi. Imeua ndugu zetu wengi. Hizi ajali za hapa kati ya maroli na nini imeua ndugu zetu wengi sana. Kwa hiyo naomba pia izingatiwe, angaliwe kwa jicho la tatu.
Kuhusu ujenzi wa kuweka taa za barabarani, hii taa iko chini ya TANROADS, lazima tu maana hapa lazima tuzungumze na watu wa TANROADS. Zingekuwa chini ya TARURA maana yake tungeambia watu wa TARURA. Lakini mna hoja. Mimi nimeelewa sana hiyo hoja kwamba magari yanaenda mpaka kule juu, usalama ni mdogo. Kwa hiyo inahitajika sola, ni is a fact. Sasa haya ndio kama mbunge, ningekuwa mbunge wa kawaida, swali kama hili ungenisikia bungeni nauliza wiki ijayo, kwa nini kutoka Roma mpaka Chipaka serikali isiweke lami? Lakini kwa sababu mimi sio nani, niko na sehemu ya pili ya serikali, mimi nitatoka pale nitamfuata mtendaji mkuu wa serikali, mzazi, pale pana changamoto hii, unanisaidiaje? Umenielewa? Kwa yeye atakwenda kunani, lakini nitakwenda kwa kweli kulifanyia kazi ambayo iko very serious kwenye jambo hili.